Chuki dhidi ya utajiri wa Diamond. Mimi ni Timothy Mali na mwandishi ni Richard Manyota. Sijui kama mtu kununua gari za kifahari ni utajiri, lakini akinunua mtu aliyetoka kwenye jamii fukara ataonekana kuwa ni tajiri. Hiki ambacho Diamond Platnumz anakifanya hauwezi kukitofautisha na utajiri. Na tajiri kwenye jamii masikini ni mtu wa kutoa msaada na sio mtu wa kuringishia. Yesu aliposema matajiri ni vigumu kuona ufalme wa Mungu, sijui alimaanisha nini. Ila kwa maana nyingine ni kwamba utajiri ni mzigo mzito ambao mtu muungwana hapaswi kabisa kujivunia. Sasa Diamond Platnumz tangu amenunua magari ya kifahari amekuwa ni mtu wa mambo mengi kweli kweli, likiwepo la msanii huyo kutafsiriwa na baadhi ya watu kwamba jambo linalomfanya aonekane kuwa anajitukuza na hivyo watu wengi kumchukia. Sio siri kwamba watu wengi wanaonesha kuchukizwa na mafanikio ya Diamond Platnumz, lakini Hotpot tunasema kwamba kinachomponza Diamond ni kujitukuza kwake. Mbona matajiri wengine wa Bongo hawachukiwi? Msanii Diamond Platnumz anatakiwa kujua kwamba hakuna mafanikio binafsi. Hata ukisoma usipoitumikia jamii yako ni kazi bure. Lakini pia ukiwa na utajiri nyikani ni kazi bure. Maana yake ni kwamba maisha ya mtu ni watu. Hata waliompatia utajiri Diamond ni watu. Utajiri huo hajajipa yeye mwenyewe. Ladha ya makala za udaku kama huu zinapatikana ndani ya jarida la Hotpot kila ifikapo Jumapili. Pakua app ya Global Publishers ukutane na pembuzi makini za Jaji Manyota. Mimi ni Timothy Mali. Kwenye Instagram ni Timothy_Mali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.